Ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini katika kituo cha Lemuguru hapa Arusha imekuwa ni katika kutazama maendeleo ya mradi huu ambapo umeme wenye msongo wa kilovolt 400 hupokelewa, kupozwa pamoja na kusafirishwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini sehemu ya kiwango cha matumizi haya hubaki hapa nchini na kuhudumia mikoa mbalimbali ikiwemo hii ya kanda ya kaskazini, lakini kiwango kingine husafirishwa hadi katika eneo la Namanga kuingia nchini Kenya, ambapo huko hukutana na gridi za mataifa takriban 13 ambayo yanaunda laini ya Eastern Power Pool. Lakini sio tu mradi huu ambao kamati ya bunge inahimiza na kutazama maendeleo yake, lakini vile vile shirika la umeme nchini TANESCO linautaja mradi mwingine ambao ni wa aina hii, lakini huo ukiwa unaanzia katika eneo la mkoa wa Iringa kuingia Mbeya pamoja na mji wa Tunduma sambamba na kuelekea katika nchi ya Zambia ambapo hukutana na laini nyingine ambayo hii inaunganisha nchi zingine za upande wa kusini mwa Afrika. Kwa hivyo katika ziara hii, kamati hii ya bunge ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Mathayo David inahimiza kwamba ningependa kuona kwamba serikali kupitia TANESCO inakamilisha sehemu ndogo ya mradi huu ili sasa umeme nchini Tanzania uweze kuwa wa uhakika, lakini vile vile taifa kupata umeme ambao unaweza kuuzwa katika nchi zingine. Lakini msisitizo mwingine wa TANESCO ni kwamba kupitia laini hizi, kando na taifa kuwa na uwezo wa kuuza umeme wake, lakini vile vile hata pale kunapotokea changamoto ya upungufu wa umeme nchini, vile vile gridi hizi kupitia muunganiko huu wa Eastern pamoja na Southern Power Pool inakuwa ni fursa nzuri zaidi kwa taifa kuweza kununua umeme kutoka katika mataifa mengine kwa bei iliyo rafiki zaidi.
Sasa mtu atajiuliza tuna haja gani ya kujiunga na hizo gridi za mataifa mengine? Lakini lengo kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba sisi kama Tanzania tutakapokuwa na umeme mwingi kuliko tunavyoweza kutumia, maana yake tunaweza tukauza ule umeme wetu katika hizo nchi nyingine 13 nilizozitaja. Lakini maana yake nyingine ni nini? Ni hivi kwamba kama ikitokea sisi katika taifa la Tanzania umeme wetu umekuwa kidogo kulinganisha na mahitaji yetu, basi tuwe katika nafasi ya kuweza kununua umeme wa bei rahisi kutoka moja ya hizi nchi nyingi 13 na tukauleta Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Tanzania wanapata umeme wa kutosha muda wote. Lakini kama tulivyogusia awali, hatuungani tu na nchi hizi 13 ambazo ziko Kenya na kuelekea kaskazini. Tunataka pia kuungana na nchi zilizo kusini mwa Tanzania kupitia Zambia, ambapo sasa tunajenga laini kubwa kama hizi na substations nyingi kama hizi kutoka Iringa kwenda Mbeya mpaka Tunduma na kuvuka kuunganisha na Konde kule Zambia, ili sasa pia mfumo wetu wa umeme wa gridi uweze kukutana na mfumo wa umeme wa gridi wa nchi za kusini mwa Afrika.
Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hatua hii iliyofikia, na tunawashauri tu kwamba pale ambapo pamebaki ili tuweze kuunganisha gridi hii na kule Kenya basi iweze kukamilika kwa asilimia ndogo sana iliyobaki ili nchi iweze kufaidika na kituo hiki cha kitaifa na cha kimataifa vile vile.
Tumepokea maelekezo na ushauri wa kamati kuhusiana na kumaliza sehemu ndogo kabisa ya utekelezaji wa mradi ambao imebakia, kwa sababu miundombinu imeshakamilika, sehemu ndogo tu imebakia ili kuanza kuleta tija ya mradi.
Huu ni mradi ambao unaainishwa kugharimu fedha dola za Marekani milioni 158 na ukiwa tayari umekamilika kwa asilimia 99.6. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.